Siku ya jana, siku ya Ijumaa, shirikisho la soka barani Afrika CAF liliweza kupanga hatua ya makundi ya kombe la shirikisho barani Afrika, lakini pia hatua za makundi klabu bingwa barani Afrika, ambapo klabu ya Dar es Salaam Young Africans imeweza kukutana na klabu ya Al Ahly kutoka pale nchini Misri, imekutana na CR Belouizdad kutoka pale nchini Algeria, pia na Medeama kutoka Ghana. Hivyo ndio vilabu ambavyo klabu ya Yanga imekutana navyo, na Simba amekutana na wale wale wapinzani wake wa mwaka jana, hapa na wazungumzia Wydad Casablanca, lakini pia amekutana na ASEC Mimosas na Jwaneng Galaxy. Hivyo mshambuliaji aliyekuwa wa klabu ya Dar es Salaam Young Africans, hapa namzungumzia Fiston Kalala Mayele, yeye ameweza kutoa maoni yake kuhusiana na makundi hayo ya klabu bingwa barani Afrika, huku kundi lao Pyramids wakiwa na klabu ya Mamelodi, TP Mazembe na Etoile du Sahel. Fiston Kalala Mayele ameweza kuandika katika mtandao wake wa Instagram ya kwamba kila mtu apambane na hali zake kwenye group stage. Anasema ya kwamba kila mtu apambane na hali zake, akimaanisha kwamba kuna watu wamekutana na makundi magumu kweli kweli. Ndio maana anasema ya kwamba kila mtu aweze kupambana na hali yake katika group stage. Huyo ndio Fiston Kalala Mayele. Kwa hivyo Yanga waweze kutunisha msuri, wapambane kweli kweli na Al Ahly, lakini pia Simba waweze kutunisha msuli, wapambane kweli kweli na Wydad Casablanca. Huo ndio ujumbe wa Fiston Kalala Mayele kwa vilabu kutoka nchini Tanzania, akisema ya kwamba kila klabu ipambane na hali yake. Mtazamaji wa Best TV, unaweza ukaniandikia maoni yako hapo katika sehemu ya comments. Pengine ukiyatazama magrupu haya mawili kwa upande wa Simba na Yanga, je, unaona grupu gani ni grupu gumu kweli kweli? Niandikie hapo katika sehemu ya comments. Na ikiwa ndio mara yako ya kwanza kutembelea katika chaneli hii, usisahau kubonyeza alama ya kusubscribe. Mimi jina langu naitwa Mbwile Musa.